Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wabad. Naam, ndugu zangu watazamaji, ni safari yetu hii ya leo Jumapili tarehe 10 na ngapi leo? Hamjui tarehe ngapi? Tarehe 14 tunaelekea katika eneo la Likoni kwa minajili ya kwenda kufungua mradi wetu wa kisima na pia kutembelea miradi mingine ya visima ambavyo bado havijakamilika. Basi tuweni pamoja katika dua. Kama ninavyosema kila siku, kuchangia si tu mtu kuchangia kwa pesa. Kuna njia nyingi za mtu kuchangia katika mambo ya khairat. Kule wewe kuchukua video yetu na kuisambaza pia huwa umechangia, kwa sababu ile video ikiwa itamfikia mfadhili na aweze naye kuchangia kama walivyochangia wengine, basi tayari wewe huwa umechangia. Kule kunyanyua mikono yako na kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu ya kuweza kuyatekeleza mambo mazuri kama haya, pia nawe umeingia katika fungu la kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia miradi kama hii. Kwa hivyo zaidi tuwaomba mtuombee Mwenyezi Mungu aweze kutuafikia kheri katika kheri kama hizi, na pia Mwenyezi Mungu atupe ikhlas, tuweze kuyafanya kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, kisha ndio na sababu nyingine hizo za kutaka watu wawasaidie watu. Maanake kurusha hizi video, moja katika sababu nyingine, baada ya kuwa tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, pia huwa tunataka tupate watu ili waweze kusaidia kwa wingi zaidi. Tunaona kukete barabarani, tunaona kuna maandamano. Ni katika hali tu watu wamezoea Jumapili ni siku ya holiday, basi watu huwa wamepumzika nyumbani, na haswa haswa tunaona kibaridi bado kiko kiko, basi ni wengi huwa wamejifunika blanketi mpaka dakika hii, yani wakisha kuswali tu. Wengine alhamdulillah wako barabarani. Lakini pia tusisahau ndugu zangu watazamaji, bado tuko katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao ni katika ile miezi minne ambayo ni mitukufu iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim pale aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi. Ni aya ambayo imesomwa sana, hata mimi nishawahi kuisoma sana, ambayo yatufahamisha kwamba kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu, na miezi minne hiyo ikiwa ni Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram pamoja na Rajab. Ni miezi hii ambayo tumetakiwa sisi tufanye mambo mazuri kwa wingi, na pia tumetahadharishwa kufanya mambo maovu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, Mwenyezi Mungu asema musije mukadhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi minne kama hii, na mmoja katika miezi hiyo ni huu mwezi wa Muharram. Na mwezi wa Muharram kuna matukio mbalimbali yalitukia. Moja katika matukio ni tukio la kuokolewa Nabiyullahi Musa alayhi salam pamoja na watu wake na kuangamizwa Firaun laanatullahi alayhi na watu wake, au na wale maadui waliokuwa chini ya mikono yake. Na hapa ni pale alipokuwa Nabiyullahi Musa amesimama kuifanya da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kuwaita watu kutoka katika unyama, kutoka katika watu kuabudu masanamu, kutoka katika watu kuabudu watu, ili waje kumwabudu muumba wa watu. Sasa hii ikawa ni sababu ya kumfanya Firauni akasirike na aone kuwa Nabiyullahi Musa amekuja kumpokonya cheo cha uungu, kwa sababu yeye Firaun alikuwa akiona na akidai kuwa yeye ni Mungu. Ana rabbukumul a'la, alikuwa akisema kuwa yeye ni Mola wa watu, tena ni Mola wa juu, yani ana rabbukumul a'la, alikuwa akiwaambia mimi ni Mola wenu wa juu. Kwa hivyo Firaun akawa hana namna ila ni kupambana na Nabiyullahi Musa na kutaka kummaliza yeye na jeshi lake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kumuokoa Nabiyullahi Musa alayhi salam na jeshi lake pale alipokuwa iwakimbia akafika kwenye bahari Red Sea, kama vile sisi hivi sasa tulivyofika feri tutaka kuvuka, lakini hapa sisi tutavuka na feri, lakini Nabii Musa akawa hawezi. Sasa jamaa, ngoja tuzungumze na maofisa kwanza, tusije tukala mangumi hapa. Asalamu alaikum, vipi hali?
Alaikum salam. Si mbaya sana.
Mambo mazuri? Niko na vijana wangu hapa, tunaelekea Likoni.
Sawa, tuelekee, tuelekee.
Asante, asante sana bwana.
Haya.
Hawa ndio maofisa hawa. Maofisa ni wale wenye kuchunga usalama, sio wenye kutisha. Kwa hivyo hapa tupenda kidogo tuwaambie maofisa wetu, hebu jaribuni, yani mfunge urafiki yani na wananchi. Jaribuni hawa wananchi au watu wakiwa katika mabarabara, mkiwa mmemwona mwananchi jaribu umsaidie, sio umuharas. Ukimsaidia na yeye yule mwananchi kwa imani yake atakusaidia kivovote, atakusaidia kinamna yoyote. Huenda ukapata shida akakusaidia, na huenda pale pale akatoa zawadi akakupa, kuliko ile wewe ukimuona tu mwananchi barabarani tayari wamtafutia makosa, yani wataka tu akosee ili upate kumshika umuharas. Lakini angalia wakiwa namna hii wasikia raha. Mimi hivi sasa natamani nirudi niende kampe zawadi huyu. Kwa hivyo twawapa hongera wale maofisa ambao wana tabia kama hii, tabia ya kuenda vizuri na wananchi. Na hakuna kitu kizuri katika nchi kama maofisa, yani mapolisi, kufunga urafiki na wananchi wakawa wanawasaidia, isipokuwa wale majambazi. Majambazi wale ni lazima mwape kibano. Lakini ikiwa ni watu kawaida, watu watembea, basi ala kulli hal Nabiyullahi Musa akawa yuwakimbia yeye na jeshi lake baada ya kupata habari kuwa yuwafukuzwa na Firaun na jeshi lake, mpaka akafika mahali kama hapa hivi tulipofikia kwenye Red Sea, bahari ya Red Sea, Baharul Ahmar. Alipofika hapo Nabiyullahi Musa akawa ataka kuvuka, lakini hakuna jahazi, hakuna meli, hakuna feri. Sasa atavuka vipi? Inna la mudrakun. Wakawa watu wake wanamwambia Nabii Musa, tayari sisi tushadirikiwa, tutapatikana na Firauni, tutauliwa sisi. Sasa tufanye vipi? Na hakuna feri, hakuna meli, hakuna boti, hakuna kihori. Kihori ni kama kidao vile, hakuna. Nabiyullahi Musa alayhi salam akawaambia, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika mimi naye mtu ambaye ataweza kuniokoa. Angalia confidence hiyo. Ukiwa uko karibu na Mwenyezi Mungu wewe masaa 24 hufanyi ila kumfikiria Mwenyezi Mungu asema nini kuhusu hili, ukawa wewe masaa 24 umemweka mbele Mwenyezi Mungu, basi wewe unakuwa na confidence kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Angalia Nabiullahi Musa awaambia wale watu wake, inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi sina wasiwasi, yuko ambaye ataniongoza mimi na ataniokoa, na si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiullahi Musa alayhi salam, chukua fimbo yako hiyo, piga bahari, bahari itapasuka, utavuka wewe na watu wako. Na taban Nabiyullahi Musa alayhi salam akapiga ile fimbo yake kwenye bahari, bahari ikapasuka. Nabiyullahi Musa akapita yeye pamoja na watu wake mpaka upande wa pili. Firaun laanatullahi alayhi naye kufika kwenye bahari kuona imepasuka, akawaambia watu wake, mumeona, mumehakikisha kuwa mimi ni Mungu kweli, angalieni bahari imepasuka kwa ajili yangu mimi, kwa hivyo tuingieni tuvuke. Wakaingia kuvuka, wakifika kati na kati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akairegesha ile bahari ikawa kama vile ilivyokuwa. Wakawa ni wenye kuhariki watu wa Firaun pamoja na Firauni mwenyewe. Sasa kwa kitendo kama hiki ambacho kwamba inshallah ikiwa tumepata nafasi tutakuja kuelezea tarehe kama hii ya Nabiullahi Musa kutoka alipozaliwa mpaka alipokuja kuvuka bahari mpaka, manake visa vya Bani Israeli ni virefu, Lakini tukipata nafasi tutakuja kuyaelezea ili tuwe tumeweza kutabaruku. Maanake kuna baadhi ya mandugu zetu, ni mmoja jana nilipokuwa nimeweka video ya kuonesha situation ya Mombasa kama vile ninavyoweka, ni kama vile hii nimerekodi kwa sababu hiyo kuonesha hali ya Mombasa. Akasema, kwa nini wewe uketi madrasa ukasomesha? Nafikiri jana nilieleza ya kwa alhamdulillah, niko na madrasa ambapo kwamba hivi ninavyozungumza hivi sasa watoto wanasomeshwa kupitia mimi. Mimi ndo msimamizi wa hiyo madrasa. Mbali na hapo, alhamdulillah nimesomesha kwa miaka mingi kuanzia 1999 nasomesha mpaka hivi majuzi. Na hivi majuzi kuacha kusomesha, nimeacha kusomesha, lakini nimehakikisha nimeweza kufungua madrasa ambapo kwamba itakuwa ikiendelea kusomesha watoto. Na pia nikipata nafasi kama hizi pia tutakuwa tumeweza kutabaruku, kuweza kuelimishana, kuweza kukumbushana, lakini ni mpaka tupate nafasi. Na nafasi ndio kama hizi sasa hivi, ndio kama hizi hapa. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, kwa tendo kama hili la kuokolewa Nabiyullahi Musa alayhi salam na kuokolewa watu wake na Firauni kuangamizwa, Nabiyullahi Musa akawa ikifika tarehe kama hiyo ya kuokolewa, na tarehe yenyewe ilikuwa ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, akawa Nabiyullahi Musa ikifika tarehe kama hiyo yuwafunga. Na Mayahudi kuanzia zama hizo wakawa wanafunga mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Madina, akawakuta Mayahudi wanaendelea yani kufanya kitendo kama hiko. Mtume akawauliza, kwa nini nyinyi mwafunga siku kama hii? Ilikuwa hajajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi akamwambia, sisi twafunga kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwokoa Musa. Na haya yamekuja katika hadithi sahihi pale Abdullah bin Abbas alipoyazungumzia haya ya kwa Mtume Muhammad alipoingia katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wakifunga yaumu Ashura, tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Mtume alipowauliza Mayahudi akawaambia, hadha yaumun adhim, hii ni siku kubwa, hii tarehe 10 ni siku kubwa sana. Yaumun ni siku, anja Allahu fihi Musa wa qaumahu wa aghraqa Firauna wa qaumahu, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabiyullahi Musa katika siku kama hii, na pia akawaokoa watu wa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Wa aghraqa Firauna, na akamwangamiza Firaun la'natullahi alayhi wa qaumahu, na watu wake. Faswamahu Musa shukra, Nabiyullahi Musa akawaiwafunga katika siku kama hii kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume naye akawaambia Mayahudi, ikiwa nyinyi mwafunga kwa sababu ya kusherehekea siku aliyookolewa Nabiyullahi Musa, fanahnu ahaqu bi Musa, fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, basi sisi tuna haki zaidi kwa Nabiyullahi Musa na ni wabora sisi kwa Nabiyullahi Musa kuliko nyinyi. Faswamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuanzia siku hiyo akawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwenye kuifunga siku kama hii, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha maswahaba wawe ni wenye kufunga katika siku kama hiyo, na ikawa ni lazima, ni wajibu. Akawa Mtume aliamrisha jambo kama hilo, na maswahaba akawa wanaendelea kufunga kwa njia ya lazima mpaka pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Jibril, nenda ukamwambie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awasomee maswahaba aya hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi muloamini, hakika nyinyi mumefaradhiwa somu ya Ramadhani mwezi mzima mufunge, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama vile walivyofaradhiwa watu waliokuwa kabla yenu nyinyi. La'allakum tattaqun, mumefaradhiwa hii somu ili mupate kumwogopa yeye, mupate kuwa na takwa ya Mwenyezi Mungu. Somu ya yaumu Ashura ni sunna, ikabaki kuwa ni sunna mpaka hivi Leo. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka sisi wakati tunapoifunga hiyo Ashura tuitofautishe na ile somu wanaofunga Mayahudi. Kama tunavyojua ni kuwa Mtume alikuwa hapendi kufanana na wasokuwa Waislamu, kwa hapendi sana, na ndivyo hata maswahaba walimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umewahalifu Mayahudi katika kila jambo, mbona katika hili tumefanana na Mayahudi? Ndipo Mtume akawaambia hata katika hili pia hatutofanana na Mayahudi. La in ishtu ila qabilin la asumanna tasia, nikiishi mpaka mwaka utakaokuja basi sitofunga tu yaumu Ashura, bali nitafunga pia na yaumu Tasua, yani tarehe 9 ya mwezi wa Muharram. Na katika riwaya nyingine ikaja la in baqitu ila qabilin la asumanna tasia. Na katika riwaya nyingine Mtume akasema khalifu lyahudi, wa khalifuni Mayahudi, sumu yauman qablahu wa yauman ba'dahu, wakhalifuni Mayahudi, mukifunga yaumu Ashura fungeni na siku kabla ya yaumu Ashura na siku baada ya yaumu Ashura, yani fungeni siku tatu, yaumu Tasua, yaumu Ashura na tarehe 11. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine Mtume akasema khalifu lyahud, wa khalifuni Mayahudi, sumu yauman qablahu au yauman ba'dahu, fungeni siku moja kabla ya yaumu Ashura na siku ya yaumu Ashura, au fungeni yaumu Ashura na siku moja baada ya yaumu Ashura. Hizi ni riwaya tofauti zimekuja, na ukiifuata riwaya yote ni sawa, na hata ukasema hutofunga yaumu Ashura pia utakuwa umefuata riwaya ya baadhi ya masahaba walikuwa hawafungi. Mmoja ni Sayyidina Umar, baadhi ya masahaba walikuwa hawafungi, na wakiulizwa tena katika masahaba wakubwa, wakiulizwa wakisema kwamba hatutaki ionekane kuwa ni faradhi, faradhi ibaki kuwa ni faradhi na sunna ibaki kuwa ni sunna. Hili ni jambo la sunna. Ndugu zangu watazamaji, itabidi nikatilize hapa na mtafuta mwenyeji wetu wa Likoni, huwa yuko katika maeneo kama haya na sijamuona. Kwa hiyo tutakatiliza hapa. Alimuhimu ni kuwa tumeweza kidogo kuonesha kwanza, kama kawaida yangu time hizi huwa nikuonesha hali ya Mombasa, na leo tumefika maeneo ya feri haya, tunaelekea maeneo ya Shika Adabu, maeneo ya na pia tumeweza kupeana mawili matatu, na haya nilazungumza ieleweke, msije mkaona kuwa nawaeleza nyinyi tu, la, nawaeleza nyinyi na nikianza kuieleza mimi mwenyewe, malengo pia nkujikumbusha mimi mwenyewe, sio ukaona huyu shekhe, huyu si shekhe, si chochote hapa, ni yale tu ambayo kwamba tuliweza kusomeshwa madarasa, basi tukasema hata tuyafikishe na sisi kwa wengine, ili katika njia ya kukumbushana, katika ile njia ya kukumbushana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakata tupate kumpigia simu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.